Madhara yake yanampeleka mtu katika moto wa Jahannam ikiwa amekufa na dhambi zake na hakutubia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au akaomba msamaha mbele ya Allah. Kwa hivyo dhambi ni sababu kubwa ya kumuingiza mtu katika moto wa Jahannam. Sasa lililo bora kwetu sisi ni kutafuta kila njia ya kuweza kufuta haya madhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Maida aya ya 6, ma yuridu Allahu bikum min haraj. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatakii nyinyi mazito na mabaya, walakin yuridu liyutahhirakum, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka sana, anapenda sana kuwasafisha nyinyi, kutusafisha. Allah anapenda kutusafisha kutokana na dhambi zetu tunazozitenda na yale makosa makosa madogo madogo na makosa makubwa makubwa tunayoyafanya kila siku usiku na mchana. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo lake kubwa anataka sisi tutakasike kutokana na dhambi zetu. Hataki kututesa, wala Allah Subhanahu wa Ta'ala hana haja sana ya kutuadhibu sisi. Ndipo pale akatuwekea njia nyingi, njia tofauti za kuweza kufuta dhambi zetu. Na leo tutataja moja katika sababu kubwa ya kuweza kufuta dhambi zetu. Tutataja ibada nyepesi kabisa, ibada yani ambayo hata mtoto mdogo anaweza kuifanya wakati wowote. Ibada yenyewe si nyingine, ni udhu. Huu udhu tunaotawadha sisi huona udhu tunaotawadha ni kitu kidogo au ni jambo nyepesi sana mbele ya Allah, lakini uzito wake ni mkubwa sana. Na tutataja uzito wa udhu kupitia hizi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyozungumzia. Kwa hivyo mtu anapotawadha kuna mambo mengi anayafaidi kutokana na ule udhu wake. Yametajwa wazi katika hadithi ya kwanza tutakaozungumzia ni hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, mmoja katika maswahaba watukufu waliokuwa siku zote hawaachani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman bin Affan anasema, raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuona siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yatawadha mithla wudhui hadha, anatawadha vile vile kama mimi nilivyotawadha. Yani wakati siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuwafundisha maswahaba ridwanullahi alayhim, aliwaita akawaambia, leo nataka muniangalie ninavyotawadha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kutawadha, kisha baada ya kutawadha akawaambia, man tawadhaa hakadha, yoyote atakayetawadha udhu wake hivi kama vile mimi nilivyotawadha, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Wa mashyuhu ila almasjid nafila. Sasa huyu aliyekusudiwa hapa ni mtu aliyetawadha nyumbani, akatoka na udhu wake nyumbani, ili lengo lake ni kuelekea msikitini, akaswali swala ya jamaa pamoja na Waislamu wengine katika msikiti. Kwa hivyo huyu aliyetawadha nyumbani akatoka, kwa hivyo akatawadha kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, iko hii hadithi ndefu namna alivyotufundisha Katika jinsi ya kutawadha, ambao mojawapo katika zile nguzo muhimu za kutawadha ni kuosha uso katika zile sunna, kuosha vitengele viwili, kusukutua mdomo na kupandisha maji puani, na kuosha uso mzima, na kuosha mikono yako miwili, na kupangusa kichwa, na kuosha miguu miwili mpaka juu ya macho mawili. Kwa hivyo akatawadha akawaonesha, kisha akawaambia, yoyote mwenye kutawadha udhu kama nilivyofanya mimi, basi huyu atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Ni neema hii. Angalia udhu, faida ya udhu. Kisha tutataja hadithi ya pili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaonesha umuhimu wa kutawadha nyumbani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa pia na Imam Muslim kutoka kwa yule yule Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, anasema, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa, yoyote atakayetawadha, fa ahsana alwudhu, kisha akatawadha vizuri sana, yani ule udhu wake akautawadha na kila kiungo akakipatia haki yake sawa sawa, kharajat khatayahu, wakati pale anapotawadha madhambi yake yanaanza kutoka katika mwili wake, min jasadi, kutoka katika mwili wake pale unapotawadha. Kumbe kutawadha kuna faida yake kubwa, kwamba wakati unapotawadha madhambi yanatoka katika mwili wako, katika ngozi yako, katika viungo vyako, pale wakati maji yanapotoka. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatta takhruja min tahti adfari, madhambi hutoka mwili mzima wako mpaka chini ya kucha. Pia madhambi yaliyojificha chini ya kucha au ndani ya kucha pia na yanatolewa na udhu. Kwa hivyo angalieni faida kubwa ya udhu. Hapa katika hii hadithi tunaona faida kwamba wakati mtu anapotenda dhambi, yale madhambi huingia katika mwili wake, hujirundika katika mwili wake, ikawa ni kama mzigo mtu aliyobeba anatembea nao kila pahali. Sasa wakati mtu anapotawadha, kisha Mtume akasema fa ahsana wudhua, akaufanya vizuri sana ule udhu wake, kwa sababu kuna watu katika kutawadha kwao hawana makini kabisa, hawatilii umuhimu hivi viungo vilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hukutimiza zile sharti za vile viungo, ikiwa ni mikono hukuvuka hizi visukusuku, au ikiwa ni uso hukifikisha kwenye masikio wakati unapoosha, au ikiwa ni miguu umepangusa pangusa tu miguu ovyo ovyo, yani alhasil udhu wako umeutawadha ovyo ovyo. Kama vile kuna baadhi ya watu wakati swala inapoadhiniwa au adhani inapoadhiniwa, mtu hana haraka kwenda msikitini, hataki kuinua hatua zake, bado ameng'ang'ana pale alipoketi. Kama ni kupiga stori, anaendelea kupiga stori zake. Adhani inaendelea mpaka imefika wakati wa iqama. Sasa pale iqama inapokimiwa, ndio utamwona mtu anasimama anakimbilia msikitini. Kwanza anakwenda mbio, pumzi zinakuwa juu juu, alafu anatokwa na majasho kwa sababu anatembea haraka haraka, na anapofika kule kwa sababu anataka kumpata imamu asikose rakaa ya kwanza, atatawadha mbio mbio na kuhuku anaongea pengine na wengine. Kwa hivyo udhu wake mtu kama huyu haufiki kisawasawa. Na wakati udhu wako usipofika kisawasawa, ujue huna swala. Kutawadha ni ibada, inataka tumaanina, Umakinifu na upole, na mtu anapotawadha aifanye ibada ile kwa uzuri. Hata kuzungumza, watu utasikia pale wanazungumza wakati wanatawadha, ni ibada ile, tusisahau. Pale si pahali pa mazungumzo, wala si pahali pa kupiga stori, wala si pahali pa kuulizana maswali maswali ya kijingajinga. Tawadha utoke uje msikitini uswali. Kwa hivyo hawa watu wanaochelewa chelewa katakuwa wanataka kupata raka ya kwanza kutawadha mbio mbio, hawafikishi udhu kisawasawa, na hiyo ndiyo hatari. Sasa hutozipata hizi fadhila ikiwa hukukamilisha udhu wako kama ulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii fadhila dhambi zako hazifutwi, hutofutiwa zile dhambi zako. Kwa hivyo tujifundisheni kutawadha vizuri tena kwa umakinifu, na lililo bora zaidi ni kutawadha nyumbani. Mtu aondoke nyumbani kwake hali ya kuwa ana udhu, ndiyo sunna kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndipo utafaidi kwamba dhambi zako zote utafutiwa zile dhambi. Katika hadithi nyingine tutaangalia, bado anazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, iliyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema idha tawalla al-abdu al-mu'min, wakati atakapotawadha mja Muislamu au al-mu'min, abdul muslim au almu'min, Muislamu au mu'min. Sasa pale wakati anapotawadha anasema nini? Waghasala wajha, wakati anapotawadha kisha akaosha uso wake vizuri sana. Sasa wakati anaosha uso wake kunafanyika nini wakati yule? Anasema kharajat min wajhi, yanatoka kwenye uso wake au kutoka kwenye uso wake, kullu khatia, kila dhambi, nadhara ilaiha biainaihi. Wakati unapoosha uso wako, dhambi zinamiminika na kutoka kutokana na kila dhambi ulioiangalia kwa jicho lako. Le jicho, tunajua jicho linatenda madhambi, tena linatenda zina. Kwa hivyo zina ni dhambi kubwa. Kwa hivyo wakati macho yako yatakapoangalia kitu cha haramu au yakaangalia mambo ya haramu kupitia kwa video au kupitia kuangalia wanawake ambao hawakujistiri au kuangalia machafu aina yoyote, ujue yale madhambi unapoyaangalia yanajibandika katika macho yako. Kwa hivyo haya macho unayajaza dhambi. Ukitenda dhambi zako kupitia ulimi, basi ujue ulimi wako na mdomo wako unajaa dhambi tele. Unapotenda dhambi kupitia masikio yako, kusikiliza mambo yasiyokuwa yako, au kupeleka umbea, au kusikiliza siri za watu, ujue masikio yako yanajaa dhambi na kurundika dhambi. Sasa wakati mtu anapotawadha, ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala, wakati unaosha uso wako, ndipo dhambi zile zinaanza kumiminika na kutoka na kutoka katika mwili wako. Kuna dhambi zinatoka kwenye macho, kuna dhambi zinatoka kwenye mdomo, kuna dhambi zinatoka kupitia masikioni, kwa sababu hivi ni viungo kwenye uso ambavyo kwamba ndivyo vyenye kutenda dhambi. Sasa wakati unapotawadha, yale madhambi yote, yale maji yakipita katika zile sehemu hutoa zile dhambi na zikazikausha, zikatoa kabisa katika mwili wako, ukawa uso wako ni msafi, hauna dhambi. Kisha anaposema waghasala yadaihi, na wakati atakapoosha mikono yake, kharaja min yadaihi, hutoka kutoka katika mikono yake, kullu khatia, kila dhambi alilolitenda, batoshatha yadahu ma'al ma, kila dhambi lililotendwa na mkono wako, Wakati unapotawadha, yale madhambi hutoka katika ule mkono, humiminika pamoja ule mkono. Wakati maji yanapomwaika, na zile dhambi hutoka wakati huo huo. Mkono pengine umempiga mtu, mkono umeiba, mkono umekosea hili, mkono ukafanya kila aina dhambi, pengine ukamdhulumu mtu kupitia kwa mkono wako, au mkono wako ukatenda dhambi fulani. Basi huu mkono wakati unapotawadha, zile dhambi huwa zinatoka kiasi cha kile maji yanapotoka katika ule mkono wako, mpaka hata lile tone la mwisho litakapomiminika kutoka kwenye mkono wako, huwa lishakausha, lishatoa.